Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, tena na wa kipindi chetu cha tafakari ya leo ama tafakari ya siku. Leo ni siku nyingine Bwana ametupa tafakari ya kuweza kuitafakari asubuhi ya leo. Nami nikushirikishe wewe ambaye unayekwenda nasi ili tuweze kwenda pamoja katika kulitafakari neno lake Bwana katika siku ya leo. Tafakari ya leo imetoka katika kitabu kile cha Zaburi 144. Zaburi 144 ndio tafakari yetu imetoka hapo, kuanzia mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, mstari wa kwanza anasema, na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, mwamba wangu. Ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Yesu Kristo ni mwamba ulio imara. Ni mwamba ulio imara kwa sababu hakuna awezaye kupigana naye akashinda. Nawe unapokaa ndani yake, hakuna anayeweza kupigana na wewe akashinda. Haiwezekani, kwa sababu anayepigana na wewe atakuwa anapigana na yeye. Na kwa sababu yeye ni mwamba ulio imara, hakuna anayeweza kupigana na mwamba mikono yake kabaki salama. Maana tukizungumzia mwamba, mwamba ni jiwe, mwamba ni jiwe, rock ni jiwe ambalo limeungamanishwa, yaani ni kama vile kwenye tambarare ya mchanga, lakini tambarare hiyo ni jiwe, sio jiwe dogo tu unaweza ukalipiga pa likaachia. Ni kwamba hata ukipiga hapa pa, kulingana na ule upana ulioenda, kina kilichoshuka, urefu wake, unakutana ukipiga kule chini ya kugusiki, hata ndo useme utapasuka. Ukipiga katika mapana yake hapagusiki, hata ukisema ndo useme patapasuka. Rock, mwamba ulio imara. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo ni mwamba wetu. Ndiyo maana yeye ndio anayetufundisha vita. Yeye anatufundisha vita namna gani ya kupigana, kwa sababu yeye ndio kama kinga yetu. Anatukinga na mashambulizi yote ya yule mwovu adui shetani. Katika kutukinga huko, hufundisha vidole vyetu namna ya kupigana. Na yeye anapotufundisha namna ya kupigana, bado amesema vita ni vyake, vita sio vyetu. Kwa maana hiyo, yeyote anayekuzunguka, yeyote anayekusogelea kwa ubaya, ajue anasogelea mwamba, kwa sababu wewe ndio umejificha ndani ya mwamba huo, kakuficha ndani ya mwamba. Hivyo basi, ili akupate wewe, lazima upasue huo mwamba kwanza. Na kwa sababu Yesu Kristo ndio mwamba ulio imara, hawezi kuupasua. Kwa hiyo kila atakapokuwa anapiga, atakuwa anaumia yeye. Kila atakapokuwa anapiga, atakuwa anadhoofisha nguvu zake yeye. Kila atakapokuwa anapiga, atakuwa anapata yeye maumivu. Kila atakapokuwa anapiga, atakuwa anaumia. Anaumia. Anapoteza nguvu. Badala ya kufanya vitu vingine vya kumjenga yeye, anaendelea kupoteza nguvu kupigana na mwamba ambao hawezi kuushinda, hata ndo akufikie wewe. Yesu Kristo, tungejua thamani yake katika maisha yetu, jamani, ungesahau kila kitu, ukafananishwa na mtu aliyejua lulu iliko, akauza kila kitu ili ainunue ile lulu. Aliijua thamani ya lulu. Lakini mtu anazunguka na angalia vitu vinavyomzunguka. Ah, gari langu hili niuze? Amna.
Kumbe akitoka hapo akifika barabarani anapata ajali, gari inakuwa written off, thamani yake imeisha. Kumbuka kuna siku nilipata ajali, sio mimi nilikuwa naendesha, ilikuwa ni gari ya biashara, imebeba watu, ilipinduka sijui mara ngapi, lakini hakuna mtu aliumia. Bwana aliwalinda wale watu, ila ile gari ilikuwa written off kabisa kabisa, haikufaa tena. Kitu tulitoa kwenye ile gari ni engine tu na mavitu vitu vingine hapo mbele, lakini bodi haikuangaliwa tena, ilikuwa solvent, wanasema haifai. Sasa thamani ya kitu ndicho ambacho kinachoweza kukubeba wewe katika mwendo mrefu unaokwenda wa maisha. Yule aliangalia vitu alivyo navyo, akaangalia kwamba kuna kitu cha thamani ambacho ni lulu. Kila itwapo leo lulu inapanda thamani, na kila itwapo leo gari ninavyoiendesha inashuka thamani. Kwa hiyo mwenye akili atajua nini cha thamani akikimbilie. Yesu ni wa thamani. Unavyokaa ndani yake, thamani yako inapanda siku hadi siku. Unavyokaa akikuficha kwenye mbawa zake, thamani yako inapanda day to day, kwa maana kwamba hautachakaa, maana umefichwa na mwamba ulio Kristo Yesu. Lakini unapojiexpose wewe peke yako mbele ya adui, unachakaa siku hadi siku, thamani yako inaenda ikishuka. Maana si kila vita unaweza kushindana na shetani ukashinda. Na vita ili ushinde, Yesu aliye mwamba ndiye wa kukushindia. Ndio maana alitutangazia tangu mwanzo kwamba yeye vita ni vyake, na kwa sababu vita ni vyake, ni vizuri ukajificha ndani yake. Niko ndani ya mwamba, mwamba juu, yani mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko ndani ya mwamba. Adui wakinitafuta, niko ndani ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Yesu anakuficha chini ya mwamba. Adui akikutafuta, anaona Yesu. Adui akikuzunguka, anaona damu ya Yesu. Akitafuta kushike, anakutana na mwamba. Anatafuta uko wapi, nitapasue mwamba huu, nimkamate huyu mtu. Akiuma meno, mwamba upasuki. Hauko salama kweli wewe? Uko salama, sio kwa sababu uko chini ya mwamba. Uko chini ya mwamba ulio imara, imara, usiotikisika, mwamba ulioshinda kifo, mwamba ulioshinda mauti, uliobeba uzima wa milele ndani yake. Ndio wewe unakuwa umefichwa ndani ya huo. Uko salama na utakuwa salama. Anasema mstari wa pili, huyo ambaye ni mwamba aliye imara ndiye mhisani wangu. He is my favor. Ndiyo mhisani wangu. Yeye ndio hunipa kibali, na anaposema ndiyo kwangu, hakuna anayeweza kusema hapana. Akiamua kunifadhili, hakuna anayeweza kusema no. If Jesus say yes, no one can say no. If Jesus say yes, no one can say no. Hamna. Hata akajaribu vipi, atakuwa anapigana na mwamba ambao utakuwa unamuumiza yeye. Hata akijaribu kushindana na wewe kwa kutaka kuyafanya yale ambayo Bwana amekufanyia, atapasuka msamba, kwa sababu Hataweza kufikia kile ambacho Bwana amefanya kwako, kwa sababu si kwa uweza wako, si kwa nguvu zako, bali ni kwa Roho wake, asema Bwana. E Zerubabel, e Grace, ewe John, ewe William, ewe Helen, ewe Margaret, si kwa nguvu zako wala si kwa uweza wako, ni kwa Roho wake. Nani awezaye kushindana na Roho wake? Nani awezaye kuzijua siri za Roho wa Bwana? Ni Roho mwenyewe. He is my favor. Na anaponifadhili, hakuna anayeweza kunifadhili kama yeye. Mwanadamu atakufadhili leo, kesho atakupiga, kesho atakunyang'anya, kesho atakung'ong'a. Mswahili mmoja akasema, hey, shukurani ya punda ni mateke. Ni heri umfadhili mbuzi, utakula nyama yake na maziwa yake. Heri umfadhili ng'ombe, utakula nyama yake na maziwa yake. Heri umfadhili kuku, utakula mayai yake na utakula na nyama yake. Hao ni wanyama, unawakea mahali pa kukaa, unawafadhili, umewafavor, wanakupa return. Na suka nikamue basi, maziwa yamejaa. Kama huwezi kukamua, vidonda vitanishika kwenye chuchu zangu. Unabidi umkamue na wewe ukanywe maziwa. Hakuna anayeweza kukufavor isipokuwa ni Yesu. Hivyo basi, tengeneza hifadhi ndani ya moyo wako kwa ajili ya Yesu Kristo. Akae ndani yako, apate makao. Atakupa maziwa utakunywa, atakupa nyama utakula, atakupa kazi utafanya, atakupa furaha moyoni, atakupa amani moyoni. Tena mbaya zaidi, amani ipitayo vitu vyote. Kuna watu wana billions and billions lakini hawalali usiku. Kuna watu wameoa wake wazuri lakini wameishia jela kwa kuua. Mke amekamatwa na wanaume wengine nje, ameua, ameishia jela. Kuna watu wana kazi nzuri lakini mwisho wa kwisha wanaiacha, maana muhula wako ukifika lazima ustaafu uondoke, wengine wachukue hiyo nafasi. Lakini ukimfadhili Yesu, ana uzima wa milele kwa ajili yako. Yeye ni wa milele, na ukimfadhili leo akakaa ndani yako milele na milele, utafurahia hapa duniani na kwenye uzima wa milele. He is my favor. Je, wewe mfanye awe favor kwako leo? Ni ngome yangu na mwokozi wangu. He is my stronghold. Yeye ni ngome yangu. He is my stronghold. Anasema Wakolosai sura ya 1 mstari wa 13, aliniokoa, akanihamisha, akaniingiza kwenye stronghold yake, akanificha mbawani mwake, akanikomboa kutoka kwenye uovu, akaniotoa katika ujinga wa shetani, akaniondoa kwenye vifungo vya shetani, akaniingiza kwenye upendo wake. Niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu naburudika. Akiwa stronghold yako, unajua stronghold, unajua safe inafungwa kwa button, safe inafungwa kwa key, safe inafungwa kwa namba. Hakuna anayeweza kuifungua. Kwa hiyo shetani hawezi kufungua mahali Yesu amekuficha. Hawezi, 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 hawezi. Kwa hiyo ukimfanya Yesu akawa your stronghold, ngome yako iliyo imara, uko salama ndani yake. Ribo shaka ya mashanda. Yeye ni ngao yangu niliyemkimbilia. Yeye ni ngao yangu. Yeye ni ngao yangu. Yeye ni ngao yangu niliyemkimbilia. He is my shield. Yeye ananikinga na kunilinda na kila mabaya yanayozunguka. Mishale yote ambayo inayotupwa na shetani ananikinga nayo. He is my shield. Sikiliza nikueleze, hakuna Hakuna anayeweza kumzuia shetani asimsogelee. Na ni mashambulizi mengi sana yanatufikia kila itwapo leo, lakini because he is our shield, yeye amekinga pale mbele. Kila shambulio likija linagonga kwenye ile ngao, na wewe unabaki kuwa salama. Unamkimbilia yeye ili uwe salama, ili akulinde, akukinge. Unakimbia, unakuja, unajificha nyuma ile ngao, ile ngao inawekwa pale mbele. Wa mishale inayotupa shetani twa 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 twa, napiga kwenye ile ngao, kwa sababu umemkimbilia yeye. Nimekukimbilia ewe Mungu wangu, nisiaibike milele yote. Nimekukimbilia ewe Mungu wangu, nisiaibike milele yote. Unapomkimbilia yeye hautaaibika. Hata shetani akichora plans, akikuchorea laini za kukuaibisha, atakuja kushangaa amekaa pembeni anasema nishatega mitego yangu, ngoja nisubiri. Anashangaa na kuona unaendelea kudunda tu, kwa sababu yeye ni ngao yangu. Ndiposa basi, kwa sababu yeye ni ngao yangu, tena nimemkimbilia yeye, kwa sababu yeye ni ngome yangu, tena ni mwokozi wangu, kwa sababu yeye ni muhisani wangu na boma langu. Yeye huwatiisha watu wangu chini yangu, huniinua juu, na akiniinua juu hakuna awezaye kunishusha chini. Hata ukinichukia ni kwa hasara yako. Aliyenipandisha juu ndiyo anayeweza kunishusha chini, na ni mimi nitakapotaka, kwa sababu nitakapokosea ndio atanishusha. Ndugu yangu, niseme na wewe leo, haya maneno ni mepesi sana, ni marahisi sana kuyatamka, lakini yamebeba uzima wetu sisi, yamebeba uzito mzito sana katika maisha yetu. Anasema, E Mungu, E Bwana, mtu ni kitu gani hata umjue? Unapojitazama unajiona wewe ni mtu tu, una thamani mbele zake Bwana. Ndiyo maana anatutendea hayo yote. Kunijua manake ni kunitendea. Ameniona na akanitendea. Sema na binadamu hata umwangalie. Yeye amenitazama, akayaona mapungufu yangu, akanitengeneza. Mungu wangu ni mwema, Mungu wangu ni mwaminifu. Ni mepesi sana haya, lakini yamebeba uzito. Nifanyeje basi ili awe boma yangu? Nifanyeje sasa ili awe refuge yangu? Nifanyeje awe ngome yangu? Nifanyeje ili aweze kunitunza katika hifadhi yake? Ni kwa kushuka na kunyenyekea. Ni kwa kushuka na kunyenyekea. Shuka mbele zake leo. Acha kiburi chako. Hakuna mahali kinakupeleka. Wafalme wameishi, hawapo leo. Tumempoteza Malkia Elizabeth juzi tu, alimiliki lakini hayupo. Tumewapoteza wengi wakuu. Tumempoteza rais wetu mpendwa Magufuli, alitawala lakini hayupo. Wewe ni kitu gani hata Mungu akujue? Wewe ni kitu gani hata Mungu akuangalie akakutupatia siku ya kuishi leo? Hebu kaithamini siku ya leo na ukaikabidhi maisha yako kwake ninapokwenda kuomba sala hii. Na wewe ambaye ulikuwa hujui thamani ya Yesu Kristo, yeye ni mwamba imara. Yeye ni mwamba imara. Na leo hii mjue kwa sura nyingine, ukauze kila ulicho nacho. Achilia thamani yako, uza thamani yako, kiburi chako uza, achilia kila kiburi, achilia kila kujivuna, kila kitu ambacho kilikufanya wewe ujione kwamba wewe ndiwe. Ushuke na kunyenyekea mbele zake, maisha yako yawe salama. Ninapokwenda kuomba maombi haya, ninajua Bwana ataenda kututendea. Basi wewe ambaye hujampa Yesu maisha, basi naomba niombe na wewe, nikukabidhi mikononi mwake. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba Bwana ukanisamehe, ukanirehemu. Nimejutia Makosa yangu. Ninaomba Bwana ukanisamehe, ukanitakase kwa damu yako takatifu, na zaidi ya yote ukanifungue kutoka kwenye vifungo vya adui, ukiniokoa na mikono ya yule mwovu. Damu yako takatifu ikanisafishe na kunifanya kuwa safi, mweupe kama theluji. Najitiisha chini ya mkono wako ulio hodari. Roho Mtakatifu ukanitembelee, kaweke makao ndani yangu na ukaishi na mimi. Katika jina la Yesu najiweka wakfu mikononi mwako. Amen. Sasa umeokoka. Na wewe uliokuwa unalegalega, Bwana Yesu akutendee, Bwana Yesu akusimamishe tena. Baada ya kusikia neno hili, ukainuke tena na kuanza upya na Bwana. Wacha siku ya leo Bwana tukaibariki kwa ajili yako Bwana uliyetupa kuishi na tukaishi kwa ajili yako, na yale uliyokusudia kwa ajili yetu hata ukatupa kuiona siku ya leo, na yakatendeke sawa sawa na uradhi wako, katika jina la Yesu, wala asiwepo wa kuzuia. Kristo Yesu unaishi na kudumu milele, na ukatuone na ukatutendee kwa utukufu wako Baba. Tunakabidhi familia zetu mikononi mwako, popote pale mahali walipo, ukawatunze na kuwahifadhi katika mbawa zako, wakaione siku njema katika maisha yao. Nasi Baba tunajiweka wakfu mikononi mwako. Amen.